Gachagua alikuwa amepewa kazi ambayo ilipita ujuzi yake ya uongozi. Huwezi kuwa makamu wa rais wa Kenya, naibu wa rais, na uwe unajigamba kila mahali kwamba wewe ni kiongozi ya jamii moja ya sehemu moja hapa Kenya, akisema sisi watu wa Mlima, sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu wa Gema. Hii inji imepitwa na hiyo wakati. In fact, the only thing that Gachagua has ever done in Kakamega here, he was a very small junior DO in Navakholo, during which time we used to lose kondoos and mbusis to him to go and entertain him. So the only thing he understands is how to supervise chiefs. The most senior civil servant Gachagua has ever supervised in his life is a chief, because he was a DO. He was not even a DO1. He was a chief supervising. I mean, he was a DO supervising chiefs. So tulifanya makosa makubwa sana wakati tuliruhusu mtu ambaye hana uzoefu yeyote kuhusu public service kuwa naibu wa rais. So tumeshukuru ameenda, and I've been very busy. I hope by now Professor Kindiki has been sworn in.